Pande.
Sikia nikwambie vizuri, pate kuelewa kenye Paulo anamaanisha. Anasema tumebeba hii katika vyombo vya udongo. Chombo cha udongo kinaweza badilishwa anytime, kinaweza bondwa tena, kikafinywa tena, kikaharibiwa tena. Jana ilikuwa imewekwa hivi, ikarudiliwa, ikabondwa, ikatengenezwa kivingine, ikaharibiwa kivingine, ikafanyika kivingine vile. Haviko hakitakika kulingana na yule mwenyewe ambaye anabeba ile chombo. Lakini tunayo hazina hii katika vyombo vya udongo, ili ijulikane wazi kwamba uwezo huu wa ajabu unatoka kwa Mungu wala si kwetu. Anasema sikiliza, kuna vitu nimeyabeba.
Mnaponiona mimi ni chombo cha udongo, saa zingine mnaona nimebondwa, saa zingine nimefinywa, lakini bado siangamizi, kwa sababu kuna uwezo ambao uko ndani yangu, uwezo wa ufufuo ambao ametuambia katika Wafilipi 3 mstari wa 10 kwamba natamani kumjua Yesu Kristo sana na uwezo wa ufufuo, nikashiriki katika mateso yake. Hivi ndivyo anarudia kwa Wakorinto, anawaambia Wakorinto, sikilizeni, mimi ni chombo cha udongo, mimi nabondwa, mimi navunjwa, lakini sasa basi msishangae kwa nini sibondeki, siumii, sifi. Msishangae, kuna uwezo mkuu ambao umewekwa katika chombo hichi mnapokiona. Mkiona ikipitia changamoto, mnafikiri changamoto itamwangamiza, itammaliza. Badala yake anaimarika zaidi, si kana kwamba anaimarika kwa sababu